Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyeva, leo tuko hapa kwa ajili ya kupata fedha za mkopo kwa makundi maalum ambayo serikali ya Dr. Samia baada ya kuona hela hizi hazitolewi ipasavyo, kuna mahewahewa mengi, walisimamisha, wakafanya uchunguzi, sasa wakaweka utaratibu. Leo lazima tumpongeze kwa dhati kabisa Dr. Samia kwa kutoa fedha hizi ambazo ndani ya halmashauri yenu zaidi ya B 1 na milioni 163, sio kitu kidogo. Pigieni makofi kwa kweli. Ukiona wewe leo hujapata, ameeleza mwenyekiti wa halmashauri kwamba ukiona wewe hujapata utapata kipindi kinachokuja. Lakini mbunge pia amesema ukiona wewe hujapata utapata kipindi kinachokuja. Na mbunge ameomba sana hapa kwamba anaomba hizi fedha zingine ambazo zimeshakusanywa wapewe wale ambao hawajapata. Lakini ombi langu, mliopata msiende kukaa kwenye viti virefu, mkazifanyie kazi kama ambavyo mwenyekiti wa wilaya wa chama amesema hapa. Mambo yaliyofanyika na Dr. Samia kwenye mkoa huu hasa kwenye jimbo lenu ni makubwa sana. Ameeleza mbunge hapa kwamba barabara hii mlikuwa mnaitegemea iwe tengenezwe kwa lami, si ndio? Ili ifungue uchumi katika jimbo lenu, kwamba itoke Njombe iende Lupembe, iende wapi kule Madeke, ikatokezee wapi Morogoro, ili nyinyi mkiwa huku msiwe mnapokwenda Dar es Salaam mnazungukia Makambako, si ndio? Mnatokea huku, kuna nauli itapungua kwa sababu bei itakuwa chini. Sasa leo mbunge anawaambia hapa kandarasi nani, watu wa TANROADS wameshatangaza tenda na mkandarasi ameshapatikana. Jipigieni makofi, ni maendeleo makubwa. Leo mbunge anasema hapa palikuwa poli, hapa ni kweli. Mama Samia ameleta zaidi ya bei ngapi? Mkurugenzi kwa ya jengo hili
Bilioni 2 milioni 990.
Bilioni
Bilioni 2 milioni 953.
Ni kama bilioni 3. Mimi hata kwa macho sijawahi kuziona. Sijui ni magunia mangapi kujitosha. Libiri mwinga, libiri mwinga. Mimi hata kwa macho sijawahi kuona. Ndio pale naposemaga zimekuja fedha. Unajua mimi nataka kujimwaga mwaga. Mama ameleta, Mama Samia ameleta mabii na mabii na mabii ya maendeleo, si ndio? Kwenu hapa tunakwenda leo kuzindua kituo cha afya. Wapi kule mkurugenzi? Kalao. Hamkuwa na vituo vya afya hapa. Lupembe hii, mkuu wa mkoa ilikuwa na kituo cha afya hiki kimoja tu. Kimoja tu kilikuwa nacho ni Lupembe. Leo vituo vya afya mnavyo vya kutosha. Mna vituo vya afya vingapi? Vitano. Mna zahanati lukuki kila kijiji. Na baadaye hata wakutibiwa tutakuwa sasa, maana ukigeuka huku utakuwa unatibiwa, ukigeuka huku unatibiwa, ukigeuka huku. Ha! Jamani, tuongezee kuzaa, zaeni sana. Mmenielewa? Maana mama ameshaleta zahanati kila sehemu, vituo vya afya kila sehemu, na mna hospitali ya halmashauri hapa. Iko wapi? Hospitali iko pale. Na maambulance mbunge alikuja nayo hapa. Tumeelewana? Sasa kama tutakuwa wachache zahanati na wataalamu tunawaleta, watakuwa na kabila kututibu. Zaeni pulika wa mama na nyinyi vijana wanaume. Hey! Zaeni na nyinyi wa mama, acheni kufunga funga. Zaeni.